Karibu tena. Wakazi wa Cheteni Debwe eneo la Diani na Tiwi katika kaunti ya Kwale wametishia kurejea kwenye ardhi waliofurushwa mwaka 2021 na kuanza shughuli za kilimo. Wakazi hao wanadai watu waliowafurusha kutoka kwenye ardhi hiyo ya ekari 1000 hawajafanyia ardhi hiyo maendeleo yoyote na mimea waliopanda sasa inaharibika. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi kutoka Kwale.
Msimu wa mvua ukikaribia, wakazi waliofurushwa hapa miaka 4 iliyopita sasa wanataka kurejea na kuanza shughuli za kilimo. Wanadai ardhi hii ya Cheteni Debwe ya ekari 1000 imesalia bila kutumika hata baada ya wao kubomolewa makazi yao usiku.
Kwa hivyo leo mimi nimeonelea nirudi katika hii shamba, mimi nikaanze kulima, nilimie watoto wangu, maana sina tegemeo. Mimi nalima kwa sababu mwenye alichukua hili shamba hakuna kitu anafanya, alizungusha tu waya waya peke yake, halimi, hafanyi chochote, kutuhangaisha. Tunalia, tunateseka. Sisi tulikuwa ni wakulima, tulikuwa tunategemea hii shamba. Saa hii hatuna kulima, hatufanyi lolote, maisha yetu imekwama.
Na zile tetesi za kwamba sisi tunadai eka 100 ni urongo. Sisi tunahitaji eka 1000 na sisi wenyewe tuko zaidi ya 700.
Kweli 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 kweli.
Hapa wanalalamika uharibifu wa miti ya matunda na mimea walioacha, wakisema jasho lao linaendelea kuambulia patupu, hili likiwapa kumbukumbu ya jinsi walivyofurushwa.
Wamekuwa wakiharibu mimea yetu hapa, minazi wakikata, maembe wakiiba na kila kitu. Kwa hivyo sisi tumesikia uchungu na leo tumerudi, tuko tayari kuendelea na kukaa katika sehemu yetu hii ya mashamba.
Vitanda, kuku wetu, mbuzi zetu, kila kitu, kila kitu tuliacha. Hata sisi wanawake tuna visanduku vyetu twacheza, vilipotea pesa karibu 300,000 400,000 hivi zilipotea. Tinga lilivuruga, hatukushika hata kitu kidogo. Kwa hiyo sisi tunataka shamba letu na tunataka pia tulipwe fidia zetu za nyumba zetu.
Wanataka serikali ya Rais William Ruto kutimiza ahadi yake ya kumaliza usikwota pwani.
Atimize ahadi zake kama alizotuahidi wakati wa Mashujaa Day. Yeye amesema ni kiongozi wa wananchi na atahakikisha uskwata ataumaliza Kwale.
Kweli.
Na ndiposa leo tumeamua kuingia rasmi katika hili shamba.
Watu wamekufa na mapresha ya hii shamba, tufanye nini sisi? Wengi tumezika sababu ya hili shamba na tumechoka. Sisi tumechoka, eh? Tunataka kurudi kwa hili shamba. Kwa hivyo mwenye anaweza kusimama kututetea asimame atutetee kuanzia leo.
Naomba hizi salamu zimfikie Rais Ruto. Sisi tuna shida, tulivunjiwa hiyo tarehe 16 Januari saa 8 za usiku. Imagine mtu anaweza kufuata usiku akashika kitu.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.